Mwenyekiti wa kamati maalum ya Waziri Mkuu ya kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa muda mrefu katika pori tengefu la Loliondo, Mrisho Gambo, amesema mara tu kamati yake itakapokamilisha kazi ya utatuzi wa mgogoro huo itaendesha operesheni kubwa ya kuwatambua na kuwakamata raia wote kutoka nchi jirani wanaoishi katika eneo hilo kinyume cha sheria. Kutoka Arusha, Jamila Omar anaripoti.
Kamati hiyo ambayo imeamua kupiga kambi katika tarafa ya Loliondo kwa takribani wiki nzima sasa na kufanya ziara katika pori lote la Loliondo na baadaye majadiliano ili kufikia suluhu ya mgogoro huo, ambapo imebaini kuwepo kwa raia wa Kenya katika eneo hilo kinyume cha sheria ambao wamekuwa wakiendesha shughuli zao za ufugaji kwa kushirikiana na wenyeji wa eneo hilo. Na hapa Gambo anatangaza kiama.
Baada ya kumaliza mgogoro huu wa Loliondo, tutakapoanza operesheni ya kuwatambua wageni pamoja na Wakenya ambao wamekuja bila kibali kwenye nchi yetu, tutakamata na wale wote waliowakaribisha katika nchi hii. Tutakamata mwenyekiti wa kijiji, tutakamata diwani, tutakamata na serikali ya kijiji, kwa sababu nyinyi mnawajibika na mnalazimika kuhakikisha kwamba hakuna mgeni ambaye anakuja katika nchi yetu.
Tutafanya msako wa pamoja ili kuhakikisha kwamba wote ambao wanaishi nchini bila kufuata taratibu za uhamiaji wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ni ziara ya pori kwa pori katika eneo hilo lenye ukubwa wa takriban kilomita za mraba 6,000, wakati mwingine kwa miguu, wakati mwingine kutumia gari, kutokana na jiografia ya maeneo ndani ya pori hilo, kujiridhisha kuona kila nukta muhimu za mipaka eneo hilo lililogubikwa na mgogoro kwa takriban miaka 25, hali ambayo inawatia hofu wakazi wa eneo hilo.
Tutakubali kumezwa hata sehemu kidogo, bora mtuwe sisi wananchi wote waliopo hapa mtuwe tuze ili mchukue eneo. Tunaambiwa kwamba hamtakanyaga zamani, pia wengi wa Malapa wanategemeaga zamani. Sasa tutaenda wapi?
Tunachokifanya ni kuyatambua maeneo, kuyabainisha, ili baadaye kamati tukae na kutoa maamuzi sasa eneo lipi litumike na nani na litumike vipi.
Wananchi hampaswi kuwa na wasiwasi. Kama serikali ingekuwa inataka kuchukua eneo hili kwa nguvu kwa utaratibu ambao sio, ingefanya hivyo, lakini si utaratibu wa serikali hii iliyoko madarakani.
Kamati maalumu ya kutafuta suluhu ya mgogoro katika pori tengefu la Loliondo imekamilisha ziara katika pori hilo, ambapo itaendelea na uchakataji wa mambo iliyoyashuhudia katika pori hilo na baadaye kuandaa taarifa maalumu itakayokabidhiwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kabla ya tarehe 25 mwezi huu kwa ajili ya uamuzi wa kumaliza mgogoro huo sugu. Jamila Omar, Channel 10, Loliondo, Ngorongoro,